Siku ya tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka huu majira ya saa 3 asubuhi huko maeneo ya Amani Center, barabara ya Magole kuelekea Turiani, askari wakiwa doria na misako walipata taarifa kutoka kwa wananchi wema kwamba kuna gari la abiria aina ya Tata linalomilikiwa na kampuni ya Feruzi lenye namba za usajili T 378 DCB linafanya safari zake kati ya Magole kwenda Handeni kupitia barabara ya Turiani, kwamba gari hilo lilikuwa limebeba vitu ambavyo ni milipuko bila kibali na kinyume cha utaratibu, ikiwa ndani ya buti la gari ambayo ni inaitwa kitaalam sodium cyanide kilogramu 150 zikiwa kwenye dumu tatu za bati, caustic soda kilogramu 100 zikiwa kwenye mifuko minne pamoja na active carbon kilogramu 12. Kutokana na tukio hilo, watuhumiwa wafuatao wamekamatwa. Saidi Makenya, huyu ana miaka 25, anasema kazi yake ni kuchimba madini, ambaye ndio mmiliki wa milipuko hiyo. Wa pili ni Hamisi Musa, miaka 52, dereva wa hilo basi. Debora Elisha, huyu ana umri wa miaka 24, mkazi wa Kwimba mkoani Mwanza, ambaye huyu sasa ndiye alikuwa akisafirisha mzigo huo kwenda huko lilikuwa likienda hilo basi. Wa nne ni Samson Mrisho, miaka 27, mkazi wa Handeni Tanga, ambaye ndio utingo wa hilo basi.